Super Tech. Super Technology ya Supa Breakfast.
Karibu sana kwenye Super Tech ya Supa Breakfast. Leo mimi nakuwa kama msikilizaji, kwani hiki alichokileta Elon Musk kwenye ulimwengu huu wa teknolojia ni zaidi ya taarifa na ni zaidi ya maarifa. Na ndio maana hapa niko na Grayson Gideon kutokea madini.com. Tumemzoea akifanya live na G akizungumza na watu. Sasa hii ni G live na G. Na hapa atatufahamisha kuhusiana na teknolojia mpya ambayo itafanyika katika namna ya ubongo wa mwanadamu unaenda kuwa zaidi ya kompyuta ambayo unaitumia. Unaweza kujiuliza inawezekanaje hii? Itakuwaje? Na wapo pia wanaohusisha na kile ambacho kiliandikwa kwenye maandiko. Hii ni kwa uchache tu Grayson Gideon akitufahamisha.
Okay, kwanza tukizungumzia hii teknolojia ama hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi duniani cha chip kuwekwa kwenye ubongo wa binadamu, ni kwa nini ni big deal? Ni kwa sababu kwanza ni teknolojia complicated, lazima ujue hilo, lakini kwa uwepesi tu, kwa nini sasa inatufikia hadi sisi watu wa kawaida ni kwa sababu kadhaa. Kwanza ni teknolojia ambayo inakwenda kumtransform binadamu, na ni teknolojia ambayo kwenda kumfanya binadamu kuishi milele, na ni teknolojia ambayo inakwenda kuathiri pia matumizi ya simu hizi tulizonazo. Yani tunapokwenda hakutakuwa na haja ya baadhi ya watu hawatakuwa na haja ya kushika simu, yani simu kama ulivyoshika kama kompyuta. Kwa hiyo ukitaka kuingia Google utaweza kuingia Google kupitia mwili wako na jinsi ulivyo, na ukaona kila kitu, yani ukafunction kama mashine. Ndio idea iliyopo. Na maana yake kama ikiwezekana huo uwezekano wa kuunganisha kompyuta na binadamu, ina maana binadamu mindset yake ama mfumo wake wa utambuzi, tunazungumzia kwamba intelligence ya binadamu inaweza kuwekwa pia kwenye kompyuta. Maana yake hata ukifariki wewe kupitia nanotechnology utaweza kuchukuliwa na kuwekwa labda kwenye mwili mwingine wa bandia, ama ukawekwa kwenye robot baadaye ambazo zitatengenezwa labda, na tukawa tuna wewe ambaye una exist licha ya kwamba mwili wako uliwahi kufariki. So unaweza ukaona ni kitu ambacho complicated, lakini ni interesting kwa sababu kinakwenda kubadilisha vitu vingi kuhusiana na kifo and stuff. Huo ni upande ambao kwa nini ni big deal. Lakini sasa tukizungumzia kwamba hii ni nini, ni kitu ambacho nitakushauri uende ufuatilie madini.com kwa sababu ni session ambayo inaendelea EastAfricaRadio kila Jumamosi, na ukienda pia kwenye podcast yetu utapata. Kwa hiyo nadhani umeweza kuelewa kwa nini ni sensitive na kwa nini mara ya kwanza jaribio hili lilivyokataa watu walikuwa, yani kuna mambo mengi, kuna issue za imani za watu, unajua kuna issue za hatari tu ya hiyo teknolojia yenyewe. Unajua binadamu akishakuwa nusu mtu nusu mashine, unajua imagine umekaa na mtu ambaye anaweza akagoogle bila kuwa na simu, bila kuwa na kompyuta, unaweza ukaelewa eh? Maana yake ni kwamba wanakuwekea chip ambayo itaweza kufanya kazi. Kimsingi unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ni sensitive, na ndio maana huu utafiti pia ni big deal.
Nakosa hata cha kuongeza kwa namna alivyozungumzia kitu kikubwa kwenye namna fupi na ya kueleweka. Bado kuna mengi ya kufahamu kwenye hili, na mwendelezo wa hii utaisikiliza kuanzia saa 9 mpaka saa 10 Jumamosi pale kwenye madini.com. Naitwa Goodluck Epafra, asante kwa kuisikiliza Supertech ya Supa Breakfast.
Super Tech. Super Technology ya Supa Breakfast.